Nje naomba punga mkono namna hii. Mimi nimebakiwa na dakika 5. Kwangu zinanitosha. Hapa niko nyumbani. Meza kuu mimi niko nyumbani. Mnajua ninavyowapenda. Wakina mama mnajua ninavyowapenda. Vijana mnajua ninavyowapenda. Wakina baba mnajua ninavyowapenda. Niwaahidi sitawaangusha. Nimefanya kazi nikiwa mdau wa maendeleo miaka 5. Lakini 2025 nimekuja kwenu kuomba kura. Nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwanza kuniamini na kunipa kura za ndio nyingi. Mabalozi, wajumbe mabalozi, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wakasema, Onesmo, kwa safari hii tunakutuma, tumeona kazi zako. Na mimi niwaahidi wanachama wenzangu, nitashirikiana na ninyi vizuri, nitashirikiana na serikali vizuri kuleta maendeleo ya wananchi. Mwisho Mbozi kuteseka. Mimi mtoto wenu mliyemzaa anaishi hapo Igunda, anaishi Mbozi. Huyu ni mtoto wa wanambozi, lazima akawatumikie wanambozi, lazima akawatumikie wana Mahenje. Atatoka bungeni, atarudi nyumbani, atafanya ziara za kuwatumikia, atafanya ziara za kuwasikiliza. Tarehe 29 baada ya kutiki, nitawatangazia ofisi yangu, nitawatangazia ofisi ya mbunge, nitawatangazia nitakaofanya nao kazi. Naomba wewe nitakaye kuchagua, wewe nitakaye kuteua. Hapa tunafanya mkutano, watu wanapiga simu hazipokelewi, wanawaza mbona huyu hapokei simu? Na kwa kuwa wanasikiliza hapa redioni kipindi hiki, naweza nisipokee simu. Baada ya tarehe 29 ndo anze kunilaumu, ndo anze kuilaumu ofisi ya mbunge. Ukiona sipokei simu, wapigie makatibu wangu, watapokea. Wasipopokea, tuma message kwamba hawa watu hawatupokelei simu zetu. Nitabadilisha wakati huo huo na nitatoa sababu kwa nini nimebadilisha. Mimi nilikuwa na hamu ya kuwatumikia, nilikuwa na hamu mno niwaambie upele umepata mkunaji. Onesmo ni kijana mdogo, lakini yuko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Ninyi mmeshuhudia, nimelia na wanambozi, nimelia na wana Mahenje, kila kona tumelia, tumezika ndugu zetu. Nipo, iwe ni Mlowo, iwe ni Mahenje, iwe ni Shiwinga, iwe ni Isansa, iwe ni Itumbi, iwe ni Magamba, iwe ni Bara, iwe ni Nambizo, iwe ni Itaka, iwe ni Harungu, iwe ni Igamba, pote nimeenda. Naifahamu Mbozi, naifahamu kona zote, korido zote nimeenda. Kwa hiyo hakuna kinachonisumbua. Hata Mahenje wapi sijafika, hata kule Mburu nimeenda kule. Nilipoona daraja linasumbuliwa, daraja watu hawapati njia ya kupita, nikaenda Mburu na watu wangu zaidi ya 100. Tukaenda na tipa, tukabeba mawe, tukabeba simenti, tukawachia na hela. Tukasema hili daraja baada ya wiki lianze kupitika, watu waache kupita pale daraja la reli pale. Watoto walikuwa nakufa, wale baba zangu wakitoka ngolafuma kulia ha kuja hituhara, na hapa nikimaliza mwe kwe mulia ha kuja hinyuhara kwe mulie. Walikuwa wanaanguka wanakufa, watu na pikipiki zao walikuwa wanakufa. Sasa saizi mwisho kule watu wanapita vizuri sana. Umeme, Mheshimiwa Ntandala aliwahi kunishirikisha kama mdau. Niko Mahenje hapa nilikuwa nahamasisha, nilikuwa nafuatilia tupate umeme vijiji vyote, na tuna umeme vijiji vyote. Tupate umeme vitongoji vyote. Mahenje umeme upo vitongoji vyote. Nilikuwa nafanya kazi hata kama sija mbunge. Uongo? Si mna umeme? Kwa hiyo umeme wananidai watu wa bara, watu wa Igamba, baadhi ya vitongoji. Miaka 5 tutapata umeme vitongoji vingi vya kutosha. Kuhusu barabara msijali. Juzi nimemwomba Mama Samia barabara kubwa Mloka Msama. Akasema Mnkondya anakupa. Usiwe na shaka mwanangu. Nakupa kwa niaba ya wananchi wako wa Mbozi ili waache kuteseka. Niseme nisiseme?
Natamani kuongea na ninyi lakini dakika zimenifunga. Lakini nitaendelea. Kina mama msijali, nitaendelea kushirikiana na ninyi. Wakina baba msijali, vijana msijali. Mmepata kijana mpenda kazi, mfanya kazi, mtu na kazi, huyo hapo. Sasa nimemaliza, nitakuja kuzungumza na ninyi. Wamesema watu wengi kwa niaba yangu. Mungu abariki sana, wasije akanishusha jukwaani.